Mtakatifu, sema na mimi jioni ya leo. Nimeinua mikono yangu, ishara ya kusalenda, ishara ya kunyenyekea na kujiachilia kwako. Jioni ya leo niko tayari kukusikia wewe. Jioni ya leo uumbe ndani yangu neno jipya, neno jipya litakalobadilisha maisha yangu yote, maisha yangu yote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko tayari kunihudumia tena jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo ni jioni yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. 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 Pigie Yesu makofi ya shangwe. Utambulisho wako binafsi mbele za Mungu ni upi? Utambulisho ni dhana pana sana. Ndio maana wengine tunawajua, unasikia mchungaji ni utambulisho huo. Kisha sema mchungaji, maana yake ni kiongozi anayeliongoza kanisa, aliyepewa dhamana ya kulichunga kanisa. Ni utambulisho. Ndio maana kila mtu hawezi kuwa mchungaji. Unasema afisa mtendaji ni utambulisho, lakini tunazungumza juu ya utambulisho mbele za Mungu. Utambulisho wako mbele za nani? Za Mungu aliye hai. Na kwa nini nakusisitiza mbele za Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye anayetoa ile mamlaka ulio na shauku ya kuitumia. Hiyo unaosema kwa jina la Yesu na pisha, anayetoa hiyo mamlaka ni Mungu mwenyewe. Sasa unisikilize. Ukisoma kitabu, fungua Wagalatia ile sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Fungua Wakorinto. Wakorinto wa kwanza sura ya 8. Sura ya 8. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 8. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 8 mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema, lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Amejulikana naye. Bwana asifiwe. Kumbuka utambulisho tunaozungumza mbele za Mungu. Utambulisho tunaosema mbele za Mungu, tunazungumza hivi: unajulikaneje mbele za Mungu? Wewe unajulikaneje? Na lengo la kukufundisha somo hili ili Mungu kwanza ujijue wewe, lakini Mungu aweze kukutengenezea utambulisho mzuri mbele yake. Mungu hata kutengenezea kama wewe hujachagua. Mungu halazimishagi, unisikilize. Mungu alipomuumba mtu aliweka ndani uwezo wa kuchagua. Kuchagua.
Alimwekea uwezo wa kufanya maamuzi yeye. Na ndio maana mtu anaweza akamkataa Mungu kabisa. Ni haki yake, kwa sababu Mungu aliweka hicho kitu ndani cha kuchagua na kuamua. Na ndio maana hutakuja kusikia Mungu akimforce kwamba kwa nini umenikataa. Yeye ndivyo alivyomuumba, awe na uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo unaposikiliza neno la Mungu, usipochagua wewe, usifikiri Mungu atakulazimisha uwe vile anavyotaka yeye. Hatakulazimisha. Zaidi atakuletea maonyo, atakufundisha, atakuelekeza ili wewe ufike mahali pa kusema, kwa maonyo haya na kwa mafundisho haya, Mungu, nimeamua kwa moyo wa kupenda kuchagua hili. Alafu kisha amua kuchagua, yeye ndipo anaanza sasa kwamba kwa kuwa umeamua, nataka nikuonyeshe kwamba kile nilichokuwa nimekuwekea si hicho, ni hiki. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya utambulisho, unajulikaneje mbele za Bwana? Kitambulisho ni kibali ambacho Mungu anakiweka ndani yako kinachokujulisha wewe ni nani mbele zake na mbele za wanadamu na mbele za uumbaji wake, ambacho kinajulisha, kitambulisho ambacho, kibali ambacho kinajulisha wewe ni nani. Hasa lile neno wewe ni nani sio jina, kinakujulisha sababu ya wewe kuwepo, kusudi, kazi yako, nafasi yako. Sababu sijui ukasema Mungu unanijua mimi naitwa Ana, atakwambia sikujui. Wakina Ana wako wengi my friend. Mpendwa, wakina Ana wako wengi, lakini anachotaka wewe unajulikaneje kwake? Wewe ni nani? Wewe ni uzao wake, ni uzao wa haki, ni uzao wa uasi. Unajulikana kwake kama uzao wa haki, unajulikana kwake kama mwana, unaweza ukajulikana kama mtumishi lakini usijulikane kama mwana. Unanielewa? Kwa sababu utumishi kwa Mungu, hata kunguru, hata ndege anaweza akawa mtumishi wa Mungu. Unaona hadi maiki inatumika hapa. Mungu anaweza akayatumia mpaka mawe, mpaka chochote. Kwa hiyo ile kusema mimi ni mtumishi, unaweza ukawa mpaka mchawi. Hujawahi kuona kuna watu ni watumishi, anaweza akawa mwalimu, anaweza akawa mwimbaji, lakini unakuja kumkamata ni mchawi. Sasa usije ukafikiri ya kuwa mtumishi, alikuwa mtumishi. Kwa sababu kwenye utumishi kumegawanyika vitu viwili, tena unisikilize kwa makini. Kitu cha kwanza, kuna watu wanaofanya kazi na Mungu. Cha pili, kuna watu wanaotumiwa na Mungu. Wao hawafanyi kazi na Mungu, wanatumiwa. Ndio maana unaweza ukakuta lile bomba linalopitisha maji, ukiingia ndani unakuta kuna kutu, lakini maji yanayotoka kule ni masafi. Haina maana bomba ni safi. Sentensi imekuwa ngumu. Nisikilize. Ndio maana ukiwa unatumiwa na Mungu, wewe wala hakuna shida. Unaweza ukatoka hapa ukaenda baa ukasema nipeni bia, ukajificha chumbani kwako ukapiga bia, alafu kesho tukakukuta madhabahuni, haleluya. Na watu wanaokoka, lakini umepiga safari moja. Kwa sababu wewe unatumiwa tu, unatumiwa na muda, na ukishatumiwa, muda wa kutumiwa ukiisha, hauna business na Mungu tena. Ndio maana wala Mungu hata kubana kwenye nidhamu, hata kubana. Na mtu wa namna hiyo huwezi kusikia anakosa amani, huwezi kusikia nini, kwa sababu kwake yeye anatumiwa tu. Habari ya kukosa amani ni wale wanaofanya kazi na Mungu. Akikosea hata lala usingizi. Akirudi nyumbani utakuta analia machozi, unajiuliza kwa nini unalia? Kwa sababu Mungu hamwachii, anakuambia Bwana, umeenda tofauti pale, umeenda tofauti pale.
Usipoelewa lazima kukoseshe amani, chakula kitakuwa kichungu, ukilala ukiamka unakuta hali yako ni mbaya, unaingia kwenye toba, unatubu, unalia. Kwa nini? Ukiona kitu cha namna hiyo mshukuru Mungu, maana yake wewe unafanya kazi pamoja na Mungu. Umenielewa ninachosema? Kwa wako aina hizo za watumishi. Na hawa ambao Mungu anapita kwao anawatumia wako hivi. Ningekuwa na eneo hapa ningekucholea uone. Iko hivi. Mungu atapitisha vitu kwako, wewe mwenyewe havikubadilishi, ila vinaenda kubadilisha wengine. Yaani unaweza ukakuta ukafika hapa madhabahuni ukafundisha, jamani, ili uwe na macho ya kiroho lazima ufanye hivi, ufanye hivi, macho yako yatafunguka. Wale unaowafundisha wanafunguka, lakini wewe mwenyewe kipofu. Kwa sababu Mungu ameona wale watu uhitaji wao. Kwa hiyo anajua kuna vyombo vya kutumika tuvipitishe, japo ni mabomba machafu, lakini yatapitisha maji yataenda. Sasa hii ni hatari, kwa sababu sio mpango wa Mungu hivyo. Unajua Mungu anaweza akamtumia mtu kwa sababu ya utayari alionao, sio kwa sababu ya alivyo vizuri. Ha? Na ndio maana kuna vitu vingi utashangaa. Mbona unakuja unashangaa wale uliowahubiri uliowafundisha ndio wanakuja kukushuhudia, alafu na unasema hilo ni kubwa. Na ukishasema ni kubwa nao wanakushangaa. Wewe ndio uliyotufundisha. Unasemaje tena hili jambo ni kubwa? Je, kuona unalalamika unasema wapendwa niombeeni, napita mahali pagumu, alafu tena wanaanza kukushangaa. Tukuombee wewe kwenye jambo hili, wakati si wenyewe umetufundisha mpaka tumekuwa mangungu linganga linganganga. Sasa wewe unalia na jambo hili dogo, mbona mimi napitia kubwa? Alafu anayekwambia napitia kubwa mtoto wako wa kiroho, utafanyaje? Lazima urudi kujitathmini upya, nimeanza kutumiwa au natumika pamoja na Bwana? Wangapi wamenielewa nilichosema? Jina la Yesu libarikiwe. Hasa tunapozungumza habari ya utambulisho, unajulikaneje mbele za Mungu? Unajulikaneje? Kwenye ile Wagalatia anasema, zamani kabla mjamjua Bwana mlikuwa mkiwatumikia wao ambao kwa asili sio miungu. Kwa asili sio miungu. Mlikuwa mkiwatumikia. Nikakwambia hivi, kama hujamjua Bwana kuna kitu unakitumikia. Iwe unapenda au upendi, kipo unachokitumikia. Kwa sababu huwezi ukakosa kumjua Bwana alafu ukabaki tu hutumiki. Lazima kuna kitu utatumikia tu. We imba kwaya usimjue Bwana, kuna kitu utatumikia. We kuwa mhubiri au kuwa mwalimu au kuwa muombaji au kuwa Mkristo wa kanisa lolote unalotokea, usipomjua Bwana kuna kitu utakitumikia tu ambacho wala sio Mungu. Ndio maana unaweza kufikiri mtu mwingine amefungwa, kumbe ni mtumwa. Sio mfungwa wa kawaida, ni mtumwa. Unaweza ukatumikia uongo, unaweza ukatumikia utapeli. Ujaona utapeli ndani ya kanisa sasa? Yako wewe sio tapeli. Sema mbona umeniangalia mimi? Muone usoni. Ukiona anaona aibu aibu, sema hebu tuambizane vizuri. Nimesema mwambie jirani yako wewe sio tapeli. Amesemaje? Amesemaje? Akujibu, asitabasamu. Amekwambiaje? Amesema sio tapeli. Muulize swali la pili, hujawahi kujisamehe deni lolote ulilowahi kopa bila kusamehewa? Umeona hapo umekosa hadi kumuuliza, kwa sababu naye atakuuliza. Sisi si ndio tunaongoza, ukikopa deni unajisamehe. Sema haleluya, Mungu mwenyewe anajua hali niliyo nayo. Kweli kujisamehe deni sio utapeli au ni utapeli? Ni utapeli. Maana yake unatumikia nini sasa? Unatumikia utapeli. Na unaweza kukuta ukijiuliza hiyo hela uliokopa ulifanyia nini? Kaangalia watu wengine madeni wanaokopa, hakufanyia kitu.
Sikia msukumo uko kwenye utumwa. Mgeni tu alikuja nikasema ngoja nikakope ninunue soda. Kwani wewe ulikuwa unakunywa soda saa hiyo? Usingekaanga mahindi. Ungemchomea mahindi ambayo yapo. Kwani lazima umpe soda wakati huna? Hapo ingekuwa ngumu sana. Hasa kwa Mnyakyusa si ngumu sana mgeni aje. Utasikia naomba kilo moja hapo ya nyama. Au mnasemaje? Wanyakyusa, Bwana asifiwe. Mnasemaje? Bwana asifiwe. Hujawahi kuona unaweza ukawa nyumbani una sahani nzuri sana, lakini wewe mwenyewe usitumii kula chakula, mgeni akija ndio unampa. Mbona mmecheka sana? Hii imewagusa hii. Yaani wewe umeweka sahani kabatini, ukisitazama hivi mpaka unasema ya nina sahani nzuri, lakini mume hatumii, mke hatumii, watoto, mgeni akija ndiye anazifaidi, ndio mnaenda kukongoloa. Yaani ni kama vile mmenunua sahani afu sahani zinawaambia nyinyi sio type yangu. Sasa wewe huwezi kuelewa, huwezi kuelewa. Ndio utumwa wote tunaosema. Huwezi kuelewa. Ndio utumwa tunaosema. Huo unakuwa sio maisha, ni utumwa fulani wa kinafiki ambao wewe huwezi kuelewa. Unajua tunaposema unafiki ni mpana sana. Usipomjua Mungu kuna kitu utakitumikia tu. Utakitumikia tu. Ndio maana lazima umjue Mungu, kwa sababu ukimjua Mungu, kumjua Mungu ndiko kunako kufanya uwe na mahusiano ya ndani, ambayo hayo mahusiano ya ndani yatazaa kitu. Na kitu kimojawapo wewe na Mungu mnachokizaa, Mungu anazaa ndani yako tabia zake. Na akishazaa tabia zake, hizo tabia zake ndani yako zitaanza kukusukuma zenyewe kuhakikisha yale makusudi ya Mungu kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye mji, kwenye nchi, kwenye eneo yanazaliwa. Unazaa vitu vya kiroho. Na ukishaanza kuzaa ndipo unaanza kuelekea kwenye lile neno alilosema, mkaitiishe nchi na kuimiliki. Hujazaa huwezi kuitiisha nchi. Kanuni ya kwanza ili uweze kumiliki na kutawala ni mpaka uzae. Oh, narudia. Mungu alipomuumba mtu alisema hivi, tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, waende wakafanye nini? Wakatawale. Angalia mstari wa 26, unaanza kwa kusema wakatawale ndege wa wapi? Wa angani, si ndio? Na viumbe vyote vitambaavyo juu ya nini? Ya nchi, samaki wa baharini, alafu na wakaitiishe nini? Tena kule mbele anasema na nchi yote pia. Mstari wa 27, Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume kwa sura na kwa mfano wake. Mstari wa 28 Biblia inasema Mungu akafanya nini? Kabla hawajaenda kutawala kutimiliza wazo lake alifanya nini? Biblia inasema akawabarikia. Ndio maana mchungaji akimaliza masomo lazima apate mbaraka kwanza. Huwezi kwenda kufanya kazi ya Mungu kabla ya kubarikiwa na yeye. Unanielewa ninachosema? Biblia inasema akawabarikia. Alipowabarikia, angalia, hasemi nendeni mkatawale samaki wa baharini. Anasema hivi, cha kwanza kabisa baada ya kuwabarikia, mstari ule naosema saizi wa 28, anasema alipowabarikia akasema zaeni mkaongezeke. Hiyo ndio ya kwanza kabisa, zaeni mkaongezeke. Mkishaongezeka akasema nini? Nyie mliofungua Biblia hapo, anasemaje huo mstari wa 28? Anasemaje? Oh my God. Okay, ngoja nikusomee mwenyewe. Namalizia hapa, namalizia mtu wa Mungu. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia. Unaona maneno hayo? Mungu akawabarikia. Afu tena inarudia, Mungu akawaambia. Maana yake analitoa neno.
Anawaambia nini? Anasema hivi. Anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Ndio neno la kwanza. Ukiangalia mstari wa 26 anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Pale asemi wakazae. Kuna mtu amenielewa? Mstari wa 26 unakutana na neno wakazae. Haliko neno wakazae. Mstari wa 26 unasema hivi, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapo anasema wakazae. Ndio lengo lake. Kwa lengo kubwa ni kwamba wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na nchi yote pia na kila kitambaacho juu ya nchi. Kwa lugha nyepesi, wakatawale uumbaji wangu. Swali linakuja, watatawaleje? Mstari wa 27 ameshawaumba, wanaendaje kutawala? Anawajua kwamba hakuna kitu unaweza kutawala mpaka uhitaji nguvu ya rohoni. Kwa cha kwanza, baada ya kuwaumba, kabla ya kwenda kutawala, anawawezesha nguvu ya rohoni itakayowafanya kila wanachokifanya kiende. Wakigusa jambo liende, wakisema kitokee, wakigusa chochote kifanikiwe. Nguvu gani hiyo? Nguvu ya rohoni inayoitwa baraka. Ndio kilikuwa cha kwanza. Ndio maana unaona ule mstari wa 28 Biblia inasema Mungu akawabarikia. Maana yake anawapa spiritual assistance, anawapa nguvu ya msaada ya rohoni ambayo itawafanya wakisema we simba njoo hapa, simba anakuja mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu neno linatoka kwa mtu aliyebarikiwa. Unanielewa ninachosema? Alipowabarikia, hicho ndio cha kwanza. Alafu cha pili anasema Mungu akawaambia, baada ya kuwabarikia akawaambia, ili muweze kutawala samaki wa baharini na kuwatiisha, nimeshawabarikia. Kuwabarikia haitoshi, hiyo nguvu ninayowapa ya rohoni inabidi ikazae. Ndio maana ile kipengele kinachofuata anasema hivi, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kumbuka kule juu alisema tu mkatawale. Hapa anasema zaeni mkafanye nini? Mkaongezeke, alafu muijaze nchi. Alafu angalia kipengele kinachofuata. Anasema na kuitiisha, alafu ndipo anasema mkatawale samaki wa bahari. Sasa unasema Mungu unataka kutawala, atakuuliza umezaa nini? Ndio maana ukisha kuokoka lazima ujijue wewe uliyeokoka na aliyekuokoa ni nani. Hiyo ndio kanuni ya kwanza. Umjue aliyekuokoa ni nani na wewe uliyeokoka ujijue. Maana yake uwe na ufahamu wa kumjua Mungu, uwe na ufahamu wa kujijua wewe mwenyewe. Sasa ukishamjua Mungu, Mungu anajenga uhusiano wa ndani, wewe na Roho Mtakatifu mnajuana. Ndio maana kwenye ile sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Bila kumjua Hawa kisingezaliwa kitu. Bila kumjua Mungu kanisa haliwezi kuzaa. Ili lizae lazima Mungu alijue na lenyewe limjue Mungu. Wawe na uhusiano wa ndani ambao wanakuwa kitu kimoja. Mungu na kanisa vinakuwa kitu kimoja. Sasa kule kujuana kunazaa cha Mungu. Haleluya. Hasa na kanisa likiwa halizai haliwezi kutawala hata kama linapiga mapambio. Haleluya, Yesu ni Bwana, tumeokoka, tunamiliki na kutawala. Kanuni inasema zaeni mkaongezeke. Mnataka kumiliki nchi, manake mzae marais, mzae wabunge, mzae mawaziri.
Mzae, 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 mzae. Unaingia kwenye maombi, unazaa, unatoa nguvu ya uzazi kwenye maombi, unazaa kwenye ulimwengu wa roho. Ghafla wabunge wanaokoka, mawaziri wanaokoka, kila mtu anaokoka. Unawazaa, unawazaa, ukishawazaa ukaijaza nchi. Ukitamka neno kwamba hatutaki hili kwenye nchi, kila mtu anasema ndio, kwa sababu wote ni uzao wako. Nani amenielewa? Hasa wewe hujazaa, unataka utoe amri eti nimesema mimi kama mfalme. Mfalme gani hana uzao? Ukizungumza kuzaa hapo nyewe mnawaza kuzaa tu watoto watoto, sio hiyo. Jina la Yesu libarikiwe. Lazima uzae, lazima uzae. Na ili uzae lazima umjue Mungu. Kanisa halitazaa vya Mungu kama halimjui Mungu aliye hai. Ndio maana lazima umjue Mungu, utazaa. Kijana akimjua Mungu atazaa. Mungu ndani yake anaanza kuzaa maono, anazaa maono ya kwake. Kijana anaanza kuzaa, anaanza kuzaa. Ghafla unashangaa ni kijana lakini ni kama mzee. Kwa nini? Kwa sababu amezaa. Kwa jinsi ya nje ni kijana, lakini kwa jinsi ya rohoni ni mzee. Amezaa. Unajua, kwa mfano kuna watu wapendwaji hata kuitwa baba. Kama wakina mwinjilisti Kajereba pale. Yule baba hapendagi hata kuitwa baba. Lakini unaelewa, mke wangu ukizungumza kuhusu Kajereba anakwambia baba anaendeleaje? Kwa nini anaheshimiwa kuitwa baba? Sio kwa sababu ni mhubiri wa muda mrefu, uzazi. Na mtu mwenye uzazi utagundua lazima atakuwa na huruma ndani, kutokuona uzao unakufa. Sasa kila mtu anatamani tu, mbona mimi aniiti baba? Kwenye mambo ya ulimwengu wa roho huiti baba kwa kuwa ni mzee. Unaweza ukazeeka mpaka umepindana, alafu unapitwa tu unaambiwa Bwana asifiwe. Mbona mniiti baba? Wakikuheshimu ni ile wanakuheshimu kimila, kwamba sasa umri wake umeenda, tumpe heshima yake. Shikamoo mzee. Lakini hata wasemi shikamoo baba, wanasema shikamoo mzee, kwa sababu huna uzao. Hapo mmetulia. Ndio maana kuna vitu Mungu anataka kuvizaa kwenye ndoa, kuvizaa kwenye familia. Hawezi kuvizaa mpaka wewe umejulikana kwake na umemjua. Unamwambia Mungu, nataka kuona amani. Amani umeizaa. Mungu, nataka kuona tukiwa tunaelewana na mume wangu, tunaelewana na mke wangu. My friend, lazima uzae. Hivi havitokei tu. Pia utarudi. Unajua saa nyingine nawaambiaga vijana, hata wababa wengine ambaye unamdharau mama yako, ni ile tu hujui. Nenda leba, utaenda kutubu bila kuhubiriwa Injili. We siku moja tu jivuruge useme mke wangu si anaenda kujifungua, na madaktari hawakatai siku hizi. Unasema na mimi naingia, kaa pale. Alafu ukitoka pale uniambie kama hujaenda kutubu. We mwenyewe utaanza kusema Mungu nisamehe. Sasa kama vile kama umewahi kwenda leba, wamama nyewe ndio mnaelewa vizuri, na wazee ambao umewahi kwenda, kama umewahi kwenda leba, na vitu vya kiroho havizaliwi hivi hivi. Mungu lazima atakupa utungu ndani, atakupa mimba, atakupa utungu. Unalia wakati walitarajia waone unacheka. Haulii kwa sababu umekosa chakula, haulii kwa sababu una hela, haulii kwa sababu umelala njaa. Unalia kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kuzaliwa. Kizaliwa. Haulali kwenye kitanda, chakula kwako kinakuwa kichungu, unatamani usile chakula kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kizaliwe.
Izaliwe. Na unakadiri unavyozaa, unazaa, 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 unazaa. Kutokana na vile kumjua Mungu, kadiri unavyozaa na kuzaa, ghafla ile mamlaka inaongezeka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna namna ukisema tu nchi inasikia. Ukisema tu watu wanasikia. Ukisema tu kila kitu kinatii. Kwa nini? Uzao. Mimi nawaagiza. Unaweza kukuta huko kwenye baraza mzee wa kanisa unasema pale, mimi nikitoa wazo langu la maana kabisa, jamani tufanye hivi, hakuna anayenielewa. Umezaa nini? Umezaa nini? Mimi ni kiongozi nikisimama pale, wapendwa muwe na nidhamu, hawanisikii. Umezaa? Una uzao? Yes, umenielewa. Unahitaji kuzaa, unahitaji kuzaa. Unataka familia yako uweze kuimiliki, lazima uzae vitu vya kimungu kwenye hiyo familia. Unahitaji kuzaa, lazima umjue Mungu uzae. Na huwezi kusema tu namjua Mungu, lazima ujulikane na Mungu. Mungu akikujua, tunaposema utambulisho mzuri mbele za Mungu, Mungu akikujua wewe, nilikwambia jana, ataona wivu kwenye maisha yako. Hakuna mtu ataruhusu akuguse, kama ambavyo hakuna mwanaume anayeweza kuruhusu mke wake aguswe kirahisi. Vita ni kubwa. Huwa nawaambia kama uko hapa kanisani ni mwanaume na unasali kanisani lakini unatembea na wake za watu, nakwambia ukweli, siku mwenye mke akijua hiyo vita hiyo, hata mchungaji hawezi kuamua. Usilete mchezo. Hata kama huyo mwanaume huyo mwenye mke hajielewi elewi, lakini usiguse mke wake. Vita yake sio ya hapa, ni bora ya Ukraine na Urusi. Msimuone kama anachekesha. Ni bora ya Ukraine na Urusi wanarushiana mabomu. Ile vita ni kubwa. Kwa nini yule mwanaume anakuwa na wivu? Ni kwa sababu mke wake, pamoja na madhaifu yote unaoweza kuyaona kwa huyo mwanamke, amejulikana kwa mumewe. Mumewe anamjua. Mungu akikujua wewe anakuwa na wivu mkubwa, kwa sababu kupitia wewe kuna vitu anazaa. Ndio maana saa nyingine unasema mbona ni kama naonewa sana na shetani. Mjue Mungu na ujenge utambulisho mzuri mbele za Mungu, uone kama shetani atakuonea. Mungu hawezi kuruhusu mtu anayezaa naye akashambuliwa kirahisi. Patawaka moto. Kawaulize wachawi ambao wanapata transfer ya kuondoka mapema duniani, wakienda kugusa watu wanaozaa. We gusa walokole wengine, usiguse mlokole anayezaa. Tutakuimbia kesho tuonane paradiso. Nakwambia ukweli. Kwa sababu akilia, wivu wa Mungu haujagi kama wivu, unakuja kama moto. Kama moto. Na moto wake ni hatari. Kama ulize Amosi, ukikutana naye mbinguni atakwambia. Kama ulize nabii Amosi, Mungu aliwahi kuona wivu, moto ukawaka. Ulipowaka, yani trailer tu, trailer, unafahamu trailer? Trailer mnafahamu? Wenyewe wengine hamjawahi kuona video. Kama umewahi kwenda kwenye kumbi za video au sisi tuliokuwaga tunadoea video kwenye godown, unisikilize. Ukifika kwenye godown wanakuonyesha trailer. Trailer maana yake utangulizi wa mkanda kabla ya mkanda wenyewe. Kwa Mungu alionyesha trailer moja, akashusha moto. Amosi anaona namna hii, anaona moto unakausha bahari kabla hujafika nchi kavu. Yaani bahari ile yenye maji, moto umeshuka, alafu bahari inakauka. Amosi alipoona akasema, kama bahari inakauka vile, ikifika huko kwenye nchi kavu huyu binadamu atapona? Akamwambia Mungu, huyo binadamu ni mjinga tu, hiyo hasira sasa hiyo, usilete huo moto huku. Sasa ndio mwivu wa Mungu ulivyo. Akiguswa mtu anayezaa, moto unakoanzia. Hamjanielewa. Ngoja nimalizie hivi afu tuombe. Kuna baba mmoja kule kwetu mjini Mbeya.
Ni kiongozi mmoja tu kwenye fellowship. Yule baba anampenda Mungu sana. Kumbe watoto wake sasa wamebarikiwa sana. Watoto wake wote, yaani mtoto wake ambaye ana elimu ya chini nafikiri ndiye anaenda kumalizia degree, huyo ndio mwenye elimu ya chini. Lakini yeye mwenyewe hakusoma kabisa, alishaga darasa la 7 tu na mke wake. Lakini watoto wake kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Alafu wa kwanza ameshaolewa na kuolewa. Hakuna anayepotelea ovyo. Na hata wa pili saizi yuko kwenye kufunga harusi. Hakuna anayepotea. Sasa kumbe kule kijijini walipoona watoto wote wanafanikiwa, wakasema ngoja, haiwezekani. Huyu darasa la 7 tu na nini atatusumbuaje hapa? Wote wanaotoka huku kwenye kijiji wanaishiaga hapa. Kwa nini watoto wake wanakuwa mbali namna hii? Wakajipanga kuloga. Mizee minne mingungu lingangali ikasema ngoja tumtie adabu huyu kijana. Hasa huyo kijana wanaotaka kumtia adabu hawamjui kwamba ni kipenzi cha Mungu anayezaa. Hasa walipoanza kumtia adabu, baba wa watu hajui, akafa wa kwanza. Ngungu linganga linganganga akadondoka chini. Wa pili akafa. Huyu mwingine mzee wa watu hata hajui, yule baba hata hajui nini kinaendelea. Watatu akafa. Sasa wa nne akajua wenzake wote wamekufa, akasafiri toka Mbozi. Akaja paka pale Mbeya, akamtafuta, akamwambia, kweni tunakosa gani na wewe? Tunakosa. Mimi nilikuja kuitwa tu, mimi nilikuja kuitwa, mimi hata siku. Kwani lazima utumalize wote, lazima utumalize wote. Sasa yule baba anasema, nikanajiuliza ni wamalizaje? Yeye mwenyewe hajui kinachoendelea. Sasa ni wamalizaje nyinyi, mbona sikuelewi wewe mzee? Eti wewe uelewi nini wakati unajua wenzangu watatu tayari wameshakwenda, mimi ndio nakaribia kuondoka. Kwani huwezi kutusamee tu, tusamee tu, nisamee tu basi mimi nibaki. Mimi nilikuja kuombwa tu msaada. Anajieleza yule baba. Yule baba ndiye anazibuka hivi akajua, oh, kumbe hii ni ngoma, hii ni chawi eh. Akamuuliza, sasa hebu kwanza jieleze sasa, mlikuwa mnafanyaje? Akaanza kueleza, tulipata wivu kuona watoto wako wanafaulu, afu kuona mmekaa vizuri kwenye familia wewe na mke wako. Na kwa watu wa kijiji kile ndoa zinasumbua, watu wengi wameachana kwenye ukoo wenu, kwenye nini. Sasa wewe kwa nini? Ndio maana tukataka tuharibu watoto wako, tuharibu ndoa yako, tuharibu maisha yako. Baba wa watu hajui. Sasa nini kimewatokea? Anasema tutoka tutengeneze ule mtambo. Alikufa aliyekuwa kiongozi wetu, akafa wa pili, akafa. Wale wote waliokuja kuniita wamekufa. Nimebaki mimi, na mimi naona kabisa naenda kufa. Ndio maana nimekuja nijisalimishe. Unajua akamshangaa Mungu sana. Sasa Mungu, mbona hata sijui hili? Hata sijui kinachoendelea. Akasema basi nimekusamehe, usirudie tena. Akasema umewahi kuona mzee anapiga magoti? Nashukuru baba. Nashukuru baba. Baba watu akaenda akaomba rehema, basi akamwacha. Umewahi kuona usiguse mtu anayezaa. Mtu aliyejulikana na Mungu, Mungu anakuwa na wivu mkubwa juu yake. Unaweza ukamgusa mhubiri, unaweza ukamgusa Mkristo ambaye utambulisho wake umeharibika, lakini anayejulikana. Ndio maana nakufundisha habari ya kujulikana na Mungu. Kuna vitu hutaonewa. Leo vinaonekana vimekaa kwenye maisha yako, havitakaa. Kina kitu kime. Hutaki kuwa mgumba. Yesu hajakuokoa uwe mgumba. Familia yako unasema, Mungu, kwa nini nashindwa kutawala kwenye ukoo? Umezaa nini cha kimungu kwenye huo ukoo? Umezaa nini? Karabashandarabas. Rindo robosikiriandarabakanda. Rikondo robosikiria. Mungu alikuumba na alipokuokoa alirejesha uwezo wa kutawala ndani yako. Lakini huwezi kutawala kama hauzai. Korabashandarabas. Huwezi kutiisha nchi, huwezi kutawala uchumi, huwezi kutawala, huwezi kutawala. Unaweza ukasema, Lakini mbona kuna Wakristo wa angalau wa Mungu amewabariki. Ukimkuta mtu ameokoka kweli kweli ana duka, kamuulize vita alionayo. Au ameokoka kweli kweli angalau ana haisi. Nimeona Wakristo waliookoka kweli kweli wana kosta pale pale mjini, lakini anaamua kuziweka kosta gereji kwa sababu vita ni kubwa. Ndio maana kwa nini kinachong'ang'aniwa pale? Una nguvu gani ya kutawala wakati uzao wako ni mdogo? Lazima uzae na kuzaa na kuzaa na kuzaa na kuzaa ambako kunatokana na vile unavyomjua Mungu zaidi. Ndio maana ukiona mtu anakukatisha kuja kwenye mikesha ya maombi, kwenda kwenye maombi, kwenda kufunga, kwenda kanisani, anakukatisha, maana yake anasema usizae ili uwe na maisha mabaya siku zote. Ukiona mtu anakukatisha anakuambia kweli lazima uende kanisani bwana, uko na biashara yako, uko na shughuli zako, sasa utauzaje biashara? Yaani unaenda kwenye kazi ya Mungu unajionea huruma, yaani unaenda kama unajivuta vile hivi, nitafaidika na nini? Nitapewa nini? Mbona toka nianze kuimba, nianze kwani nimefaidika na nini sasa? Mbona hata sipewi bahasha? Bahasha ni kitu kidogo wewe. Toka aende mahali, mtu mmoja akampigia simu akasema, we mtumishi uko wapi? Akasema niko hapa. Akasema, bwana, hii gari nimeitoa sadaka kwa ajili yako, kuanzia leo chukua blue card, chukua gari, uendelee kuhubiri, uendelee kutumika, nenda na hiyo gari. Akampa gari toka siku ile. Alafu hakuishia hapo, akatokea mwingine akamwambia, mtumishi uko wapi? Nimeitoa hii basi. Hii basi itakuwa inafanya biashara, inakusanya hela za huduma. Siku ukiwa na safari ya kubeba kwaya mbalimbali, nakupa basi na jaza na mafuta kutokana na hela ambayo imekusanya. Unaenda na dereva, mnaenda kuhubiri huko, basi linawasafirisha na linawarudisha. Kitu gani kinamfanya hivyo? Uzao. Sema uzao. Lazima uzae. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Usiondoke, nataka tumshukuru Mungu niweze kukuruhusu kwenda. Hatuombi sana, nataka tumshukuru Mungu uweze kwenda. Usiondoke kwa maombi haya. Usiondoke. Karabashababas. Mtu akimpenda Mungu amejulikana naye. Uko tayari kuomba? Roho wa Mungu ananisemesha kitu hapa. Roho wa Mungu ananisemesha kitu. Nisikilize kwa makini. Kabla hatujaomba, nisija kuongoza maombi watu wengine waweze kuomba, nisikilize. Kuna mtu yuko hapa, ndani ya moyo wake hana furaha tena kumtumikia Mungu. Sema bora tu niachane na kazi ya Mungu. Ndani ya moyo wake hana furaha. Ni kweli, ni ile neema tu inamsaidia kuja kanisani, lakini hana tena moyo wa kumtumikia Bwana. Na wakati mwingine akikaa mpaka anajisikia hasira. Anaona kama vile toka ameokoka na alivyoanza kumtumikia Mungu ni kama aliharibu maisha yake. Hana amani tena, hana furaha, amekata tamaa. Amekata tamaa. Wewe huwezi kujiombea ninachokiona ndani yako, huwezi kujiombea. Wewe nitakusaidia kuomba. Huwezi kujiombea. Huwezi kujiombea. Wewe ninayesema habari zako, kuna watu ninaosema hizi habari ni za kwao. Wewe utasogea hapa mbele. Utasogea hapa mbele ili niweze kukuombea. Unasikia hicho kitu ndani, huna furaha na kumtumikia Mungu tena. Sogea hapa mbele. Nikisema wengine wanakuwa wanajivuta vuta, naweza kufunga huu mlango. Ninayesema habari zako hizi kwamba una hali fulani moyoni kama ya kukata tamaa, hujisikii kumtumikia Mungu tena, hauna furaha. Sogea mbele. Yaani nasema habari ambazo nimezisikia kwa Roho wa Mungu. Sogea mbele. Haraka haraka mama, usichelewe. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele, usimame hapa kwenye madhabahu. Wewe huwezi kujiombea, najua ninachosema.
Ya kukutafuta wewe, ya kukaa na wewe. E Bwana, uzao wako ndani yangu ulikoma. Jioni ya leo nahitaji urejesho, nahitaji urejesho. Unirehemu e Bwana, upate kunirejeshea ule uwezo wako ndani yangu tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rejesha ule mzigo niliokuwa nao zamani kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi. E Bwana rejesha, e Bwana rejesha, e Bwana rejesha, e Bwana rejesha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fufua ndani yangu chochote ambacho kimekufa, fufua ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, niumbie jambo jipya jioni ya leo kwa jina la Yesu. Ingia kwenye maombi mwenyewe, jiombee kwa imani dakika chache, jiombee kwa imani na usikae chini. Kama unaweza kusimama, we jiombee. Kuna kitu kinafanyika, jiombee kwa imani. Kuna kitu kinafanyika ndani yako, kuna kitu kinatendeka. Rapasaka yatarabako rikandarabasa rikokondorobosandarabakonda. Hayo matumaini yaliyokoma katika jina la Yesu ndani ya wanawake hawa na wanaume hawa, katika jina la Yesu aliye hai, hali ya kukata tamaa toweka ndani yao kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu aliye hai. Rabasanda rabaka rikanda rabasaka rikanda rabaka. Nguvu za giza mnaopoteza matumaini ya watu, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao kwa damu ya Yesu, toka ndani yao kwa damu ya Yesu. Hali ya kukata tamaa, hali ya kurudi nyuma, toka, toka, toka ndani yao katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Endelea kuomba, jiombee mtu wa Mungu kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya maonezi toka, achia maisha ya baba, toka kwa damu ya Yesu. Nguvu za Mungu zipite ndani yako, toka roho ya mateso, roho ya magonjwa, toka ndani yako, toka ndani yako kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Endelea kuomba mtu wa Mungu dakika moja, endelea kuomba dakika moja. Jiombee, jiombee, jiombee. Mwambie Bwana, nataka nikujue sana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Jiombee, jiombee dakika moja. Jiombee, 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 jiombee dakika moja. Jiombee, endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu.